Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story ameweza kuweka video ikionyesha akizungumzia tuzo za Afrima, ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch ameonyesha kwamba Best Female East Africa Tanasha Donna, nadhani hii ni category, na pia yeye mwenyewe anajiandaa kwa ajili ya kuchukua tuzo hiyo na anajitabiria mazuri kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni mwanadada ambaye ana kiu ya mafanikio na ni mwanadada ambaye kiukweli anapambana sana. Sasa katika hii tuzo ya Afrima nishakuwekeaga hapa update kuhusiana na taarifa hiyo, ambapo anachuana vikali na wasanii wafuatao ambao ni Nandy, Zuchu na wengine kibao, Nadia Mukami, lakini wengine kutokea Uganda pamoja na Rwanda. Kwa hiyo anachuana vikali na hao wadada wengine kutokea katika nchi jirani. Sasa tunaona yeye mwenyewe ameingiza nyimbo moja ambayo ni Complicationship, na tunaona kabisa katika tuzo za Afrima mwaka huu tunaona kuna mchuano mkali ukiangalia kwa wadada, lakini pia kwa wakaka tunaona kabisa kwamba kuna mchuano mkali kweli kweli, kwa sababu tunaona hadi Nigeria kule kuna tuzo za Best Female West Africa ambapo tunaona mwanadada Tems naye pia yupo katika kategori, na tunaona Dayo Mbaye, tunaona Adina, tunamuona Simi, tunaona Mzvee kutokea kule West Africa, Tiwa Savage, tunamuona Yasmin, tunamuona Zainab. Hao ni wadada kutokea kule upande wa West Africa, yani Afrika Magharibi. Lakini pia baadaye wakaposti pia kuhusiana na Best Female East Africa ambapo Zuchu, Nikita Kering kutokea pale Kenya, tunaona tuna Sheebah Karungi Uganda, tunamuona Tanasha Donna kutoka Kenya, na pia tunamwona Butera Knowles kutokea Rwanda, tunamwona Nadia Mukami kutokea Kenya, lakini pia bila kumsahau Nandy na Vinka kutokea Uganda. Kwa hiyo tunaona tuzo hizi zina mvuto wa aina yake, na sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kuona ni nani ni nani kwa ajili ya kuweza kuchukua tuzo hizo nzuri ambazo kikweli tunaona kabisa kwamba ni tuzo zenye heshima, lakini pia tunaona ni tuzo ambazo zinashindanishwa kila mwaka katika kategori tofauti tofauti. Lakini pia tunaona yeye Tanasha Donna Oketch amejiandaa kwa ajili ya tuzo hizi. Amejiandaa kwa ajili ya tuzo hizi kwa ajili ya kuweza kuchukua tuzo hii, na tunaona kabisa kwamba kuna mchuano mkali sana, na tunajua kabisa kwamba katika hizi tuzo tunaona kabisa kwamba pale Oktoba 14 ndipo waliweza kuzilaunch, lakini pia tunaona wasanii kadha wa kadha, Zuchu, Wasafi wakaweza kumposti, lakini pia tunaona wengi wanamtaja Tanasha, lakini pia Nandy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchuano ni mkali sana. Kwa hiyo Tanasha anajiandaa kuona kabisa kwamba anajitahidi kuja kuchukua tuzo hii, au sio? Lakini kingine ni kwamba kiu yake kubwa ni kuhakikisha kabisa kwamba anachukua tuzo hii na kuipeleka pale Kenya, kwa sababu tunaona ndo mara yake ya kwanza kuingia katika tuzo hii. Lakini pia hizi ni tuzo ambazo zinatolewa, lakini pia zinawafanya wasanii pia kuweza kujituma na kuweza kufanya kazi nzuri, kwa sababu tunaona kwa rekodi ambayo aliiweka Tanasha Donna Oketch mwaka huu ni nzuri sana, na tunaona kabisa kwamba hata wasanii wenzake walioingia huko nako pia ni wazuri, na ukizingatia kabisa sasa hivi akaunti yake ya YouTube imerudi na anajiandaa kuja kutoa wimbo mpya, na tunaona kila mara akiwa anaweka vionjo fulani vya wimbo mpya. Tunaona ameweza kutaja kabisa hadi na tarehe, au sio, ambayo ataweza kuachia ngoma mpya.
au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ameshataja na tarehe. Na posti ya mwisho ambayo ameiweka siku 4 zilizopita, aliweka nguo, amevaa nguo fulani hivi afu akaandika tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo mwezi huu tarehe 12, kwa hiyo bado siku 11 zimebakia ukiachana na siku ya leo ndiko atakuja kutoa ngoma mpya. Lengo la yeye kuzungumzia kwamba tuzo anaweza kuishinda ni kuhakikisha kabisa kwamba wale mashabiki zake na wale wanaomsupport kuhakikisha kabisa wanampigia kura, na wakimpigia kura maana yake mwisho wa siku itaweza kumsaidia naye pia kuweza kukua na pia kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Lakini katika wadada ambao wameweza kuishangaza tuzo hii ya AFRIMMA ni Tanasha Donna Oketch. Imagine mwaka huu ameingiza tu nyimbo moja katika hiyo kategori, wengine wameingiza nyimbo nyingine nyingi sana ambazo kwa mfano ukiangalia Zuchu mwaka huu amefanya vizuri. Kwa hiyo unaona hapa mchuano ambao utakuwa anashuchuana nao sana ni Zuchu ambaye tunaona nyimbo yake ya Sukari iliweza kufanya vizuri sana. Sasa je, anaweza kutoboa au sio? Na pia je, anaweza kufanya vizuri zaidi ya wale? Kwa hiyo tunaona hapo kuna mchuano mkali sana, au sio? Lakini pia kingine ni kwamba tunaona amepitia ups and down, ambapo ameweza kuonyesha kabisa kwamba yeye havunjiki moyo kwa mambo ambayo yanatokea, kwa sababu tunaona support anayoipata kutoka kwa Simba ni ndogo, na kingine ni kwamba ukizingatia yeye ni single mama au sio, ni single mother ambaye anamraise Naseeb Junior ambaye pia ndo jicho lake ambalo analitegemea, pengine kwa baadaye linaweza likamsaidia jembe lake Naseeb Junior. Kwa hiyo kingine ni kwamba tunaona kabisa ni kwamba sasa hivi amebadilisha kwanza management ya nyimbo zake, ya kazi zake, ambapo tunaona Jamal amepiga chini na sasa hivi yuko na Master T kutoka pale Nigeria. Kwa hiyo sasa hivi anajiandaa kuja na management nyingine na pia kuja na kazi nyingine mpya. Kwa mfano tunaona kuna EP ambayo anajiandaa kuitoa, ni EP ambayo inasemekana kwamba ni EP ambayo ina ngoma kibao, na hizo ngoma ni kali, lakini inategemea ni jinsi gani atakavyozi launch. Lakini kingine ni kwamba anataka kufanya kazi zake katika usasa zaidi, na ukizingatia Complicationship ndo nyimbo yenye mafanikio makubwa, lakini kwa bahati mbaya zaidi kuna wajuba waliweza kujaribu kuchukua akaunti yake wakashindwa. Kwa hiyo ikaweza kuondolewa, kwa sasa hivi imeweza kurudi. Kwa hiyo kwa wale mashabiki, kwa sababu tunaona katika akaunti yake ya YouTube Tanasha Donna Oketch bado anazidi kukua, kwa sababu kwa miezi yote hiyo akaunti yake ilivyokuwa haipo, aliweza kutulia, au sio? Na kingine tunaona katika akaunti yake ya YouTube inazidi kufanya vizuri, lakini kingine ni kwamba ina jumla subscribers kama 282,000, au sio? Na hawa subscriber amewapata tangu mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo tunaona anafanya vizuri na bado moto hanao sana. So dondosha maoni yako sana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya.